صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائما بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت تكثير سواد طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu cha Itihaful Anam bi Ahkam Siyam katika kuzungumzia masail yanayofungamana na saumu na hasa saumu ya Ramadhani. Tunaendelea katika masail, anasema masala ya nne, kaifiyatu nia wa ma yajibu fiha. Kaifiyatu nia wa ma yajibu fiha, namna ya kutia nia na kinacholazimika katika nia. Kama ilivyokuwa kwenye sala kuna namna ya kutia nia, na kule kwenye safina amesema an-niyatu thalathu darajati, nia iko daraja tatu. Ikiwa ni faradhi inalazimika nini? At-ta'yinu, qasdu al-fi'li wat-ta'yinu wal-fardhiyya. Qasdu al-fi'li ni kusema usalli, ta'yini kuiainisha ile swala, na al-fardhiyya kusema fardhan. Mambo matatu. Ikiwa swala ya sunna ya wakati au ikiwa ni ratib, inatakiwa mambo mawili, qasdul fi'li na nini, ta'yin, ambayo ni usalli sunnat dhuhri au usalli sunnat alfajri kama hivi. Na ikiwa ni swala ya sunna ambayo haina wakati wala haina sababu, umeamua tu kuswali, kinacholazimika nini? Qasdul fi'li peke yake, kusema usalli lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafahamu? Kwa hiyo kutaja rakaa na kusema lillahi ta'ala, hizi ni katika hayati za sala. Unafahamu? Hizi ni katika hayati ya sala, kwa sababu sunna kwenye sala ziko namna mbili. Kuna sunna ambazo ni abaad na kuna sunna ni nini? Hayati. Abaad ni zile zile kunuti kwa madhhabi ya Imam Shafi'i, tahiyat ya kwanza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyat ya kwanza, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na masahaba kuwataja katika kunuti, ushafahamu, na hizo ndo abaad. Lakini zilizobaki zote ni nini? Hayati, ni mapambo ya swala. Kwa hiyo ukiacha, huna haja kuleta sijda sana. Kwa hiyo na hapa katika saumu anasema kaifia nia wa ma yajibu fiha, namna ya kutia nia na kinachowajibika katika kule kutia nia. Yushtaratu inda Shafiia, inasharatizwa kwa madhhabi ya Imam Shafii ta'yinu niyati fil fardhi, kuainisha nia katika faradhi, kuiainisha kwa saumu hii ni saumu gani? Jamaa bana, bi an yanwiya, kwa kunuia, kula lailati, kila usiku kama ilivyotangulia, annahu saimun ghadan, kuwa atafunga kesho, an Ramadhan, ima ni funga ya Ramadhan au an nadhri, au ni funga ya nadhiri, au an kafarati, au ni saumu ya kafara. Kwa hiyo katika madhhabi Shafii kwake yeye ni wajibu kuainisha ile funga. Kwa hiyo unasema nawaitu sauma ghadin, shafahamu bana, ana adai fardhi shahr Ramadhani, ikiwa ni Ramadhani, ikiwa ni nadhiri an adai fardhi nadhri, ikiwa ni kafara an adai fardhi kafara. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati, hakika matendo yote kusudi kwake ni kwa nini? Nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika atalipwa mtu kwa kile alichofanya nini, alichonuilia. Fa inna man lam yuayyinha, basi katika madhhabu Shafii yule ambaye hatoainisha nia yake, lam yanwi, atakuwa hakufunga huyo.
Mtu ambaye hakuainisha nia yake atakuwa hajafanya nini? Hakufunga huyo. Walianna sauma ibadatan yaftaqiru qadauha ila ta'yini niyya, na kwa sababu saumu ni ibada, ni ibada ambayo inahitajia katika kule kutekeleza kwake, inahitajia kuainishwa nia. Ushafahamu kile qadha yake tunayofanya qadha, pale unapofanya qadha unaainisha wananuia saumu ya kesho ni qadha ya kitu fulani, ya Ramadhani au ya kafara au ya nadhiri. Basi ikiwa ile qadha yake imehitajia nia kuainisha, faftaqara adauha ila ta'yiniha, basi vile vile itahitajia saumu ambayo unaitekeleza kwenye wakati wake. Kuna kitu kinaitwa ada na kuna kitu kinaitwa qadha. Kitu chochote ukiambiwa hii ni adaan, adaan maana yake ni kuitekeleza kwa wakati wake, ushafahamu bana. Na qadaan ni kuitekeleza kwa kulipa, maana yake umeitoa nje ya wakati, ndio qadha. Kitu chochote unachofanya qadha, maana yake unakifanya kiko nje ya wakati wake iliwajibika, ndio maana inaitwa qadha. Kwa inaweza kuwa ni swala ya qadha, inaweza kuwa saumu ya qadha, inaweza kuwa hija ya qadha na vile vile. Ndio fahamu bana. Anasema kasalati, kama sala, wa aksihi, na kinyume cha sala, alhajj ni hija. Hija haihitaji qadha yake wala ada yake kuainishwa. Unasema tu nawaitu alhajja wa ahramtu lillahi ta'ala, imekwisha. Ndio nawaitu alhajja wa ahramtu alayhi lillahi ta'ala, habari imekwisha. Hakuna haja kuainisha ya mwaka huu au ya mwaka jana, hakuna haja. Lakini swala lazima uainishe, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi. Ikiwa unaswali wakati wake ada, ikiwa unaswali nje ya wakati wake itakuwa nini? Qadha. Fa innahu la yaftaqiru adauhu wala qadauhu ila ta'yini niyya, basi hiyo hija haihitaji ada yake, hija utakayofanya kwa wakati wake au utakayokuwa unalipa kuainisha nia, hakuna haja kuainisha. Ukishasema nawaitu alhajja wa haramtu alayhi lillahi ta'ala, habari imekwisha. Wa hadha huwa madhhabu jumhuri alfuqaha, na hii ndo madhhab ya kundi kubwa ya fuqaha min almalikia, katika madhhab ya Imam Malik, wal Hanabila, na madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, wa Daud, na madhhab ya Imam Daud Dhahiri, wa ghairuhum, na wasiokuwa wao. Madhehebu tunazozijua sisi ni hizi nne, lakini madhehebu ziko zaidi ya nne, isipokuwa hizi madhehebu nne Mwenyezi Mungu ajalia zimeenea zaidi, zimehudumiwa zaidi, zinatumika pahala pingi. Lakini kulikuwa na madhehebu zingine kama Imamu Daud Dhahiri alikuwa na madhehebu yake, yafahamu bwana. Kulikuwa na vitabu na viko baadhi ya vitabu vimebaki vya madhehebu yake, lakini havikupata bahati ya kupata khidma mfano wa madhehebu hizi nne, na hasa madhehebu ya Imam Shafi. Madhehebu ya Imam Shafi ndio madhehebu pekee ambayo imepata khidma kubwa sana, kuanzia vitabu vya chini kabisa mpaka kwenda juu. Ukiingia katika madhehebu ya Imam Abi Hanifa mfano, ukataka vitabu vidogo vidogo kama Safina, vitabu hivi ambavyo tunatumia katika madarasa zetu, basi kwa upande wa madhehebu ya Imam Abi Hanifa tabu kupata, madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal tabu kupata, wao vitabu vyao vikubwa. Lakini madhhabu Shafi'i wamefanya khidma kubwa maulama katika kila zama kuweka vitabu ambavyo vitawafaa watu kwa kadri ya umri wao au kwa kadri ya elimu zao. Ndio maana hiyo ndio tofauti yake. Anasema wala yushtaratu, wala si sharti at-ta'yinu inda al-Hanafiya, shafahamu bana, kuainisha funga shafahamu katika nia kwa nani? Kwa madhhab ya Imam Abi Hanifa fi saum Ramadhan. Falau nawa fihi sauman wajiban, lau akanuia nawaitu sauma ghadin, ana adai saumu lwajib mfano, au sauman mutlaqan, nawaitu sauma ghadin, menuia kufunga tu kesho lillahi taala mfano, au tatawuan, au akanuia nawaitu sauma tatawu au sauma nafli au sauma sunna, waqaa Ramadhan. Yafahamu, kwa sababu tumepita huku nyuma kwa Alimama Abi Hanifa, yeye kwake hakuna haja ya nia. Shafahamu, nia yoyote ukitia nia asubuhi, ukitia nia usiku, muhimu iwe kabla ya dhuhuri, kule kukusudia tu kwa kesho nafunga ishatosha kwake, hakuna haja ya ta'yin kwa madhhabi ya Imam Abi Hanifa. Shafahamu bana.
Sasa tushajua madhhabu Shafi'i kinachohitajika, tushajua madhhabu ya Imam Abi Hanifa ndio ambayo yenye rai tofauti na wenzake. Sasa hii nia ni ipi itakayotosheleza kwa bwana? Ukisema hivi au ukitia nia namna hii ndio itakuwa sawa. Mshafahamu? Anasema fa aqallu nia almujzia, basi uchache wa nia yenye kutosheleza ala alqauli, tukifuata ile kauli ambayo bishtirati ta'yini, ya kusharatizwa kuainisha, wa huwa rajihu, na ndio yenye nguvu, hiya ni hii ifuatayo: nawaitu sauma Ramadhani, nanuia kufunga mwezi wa Ramadhani, au nawaitu sauma an Ramadhani walau biduni alfardhi ala almu'tamad, wala si lazima hata bila kusema nini fardhan, si lazima. Ushafahamu bana? Wala tajibu, wala si wajibu niyatul ghad, kusema kuwa nanuia kufunga kesho, wala alada. Mfano tunasema nawaitu sauma ghadi an adai, si lazima kusema an adai. Wala alidafa ila Allah taala, wala kuitegemeza kwa Mwenyezi Mungu kusema lillahi taala, si lazima kama kwenye swala. Wala ta'yini sana, wala kuainisha mwaka. Mara nyingi tunasema nini? Nawaitu sauma ghadi ana adai fardhi shahr Ramadhan hadhihi sana, au sio? Si lazima kusema hadhihi sana, lakini ikiwa hii ni ufupi kabisa, uchache ni kusema nawaitu sauma Ramadhan, umenuia kufunga mwezi wa Ramadhani. Lakini ikiwa unataka ukamilifu, anasema wa akmalu niyati saumi an yaqula, na ukamilifu wa nia ya funga ni kusema nawaitu sauma ghadin an adai fardhi Ramadhan hadhihi sana lillahi taala. Ndio ile tunayosoma sisi kila siku. Tamam. Kwa hiyo maana yake ile nia ambayo inasomwa misikitini baada ya tarawehe iko sahihi, haina tatizo. Ile ndo ukamilifu, ile ndo ukamilifu. Lakini ukitaka kufupisha ni kusema nini? Nawaitu sauma Ramadhani. Mfano wa swala ya dhuhuri, tuna swala ya dhuhuri wewe, yatosha tu kusema usalli fardha dhuhri, ushafahamu bana, Allahu akbar, yatosha. Lakini ukamilifu kusema nini? Usalli fardha dhuhri arba rakaati lillahi taala, Allahu akbar. Tumefahamiana hapo? Ama katika sala ya jamaa ndo sharti kuleta nini? Maamuman. Ile maamuman ni sharti, sio sharti ya nia, ni sharti ya nini? Jamaa. Ikiwa wewe ni maamuma, lazima ujiainishe kama ni nani maamuma. Ikiwa utamfuata imamu bila kukusudia kama wewe ni maamuma, maana si lazima utamke, lakini ujue kama wewe ni nani maamuma. Ikiwa utaswali bila ya kujikusudia kama wewe ni maamuma, basi swala yako haifungamani na swala ya imamu. Kwa hiyo hakuna jamaa. Sasa ikiwa hakuna jamaa, alafu wewe ukawa unamfuata imamu, hali ya kuwa wewe hukufunga swala yako pamoja na swala yake, swala yako itafanya nini? Itabatilika. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo muhimu unaposwali jamaa ukiwa maamuma ujiainishe kama wewe ni nani maamuma. Ama imamu sio lazima yeye kusema imama, jamaa bana, ila katika sala ya Ijumaa, jamaa bana, katika sala ya Ijumaa na swala iliyowekwa nadhiri na salatul muada, swala unayoswali tena. Sasa hivi tushaswali magharibi mfano, akatokea mtu ukaswali naye tena, alafu wewe ukawa imamu, lazima ujiainishe kama wewe ni imamu. Mshafahamu bana? Na swala tunayoswali jamu takdimu katika mvua. Hizi ndio swala ambazo imamu lazima ajiainishe kwa ni imamu, na hasa Ijumaa, kwa sababu swala ya Ijumaa katika sharti ya swala ya Ijumaa lazima iswaliwe nini? Jamaa. Kwa hiyo ikiwa utaswalisha Ijumaa wewe hukujikusudia kama wewe ni imamu, basi swala yako haiswihi. Ushafahamu bana? Na swala yako kama haikuswihi na maamuma swala zao jamani hazikusihi. Kwa hiyo muhimu sana mambo kama haya kuyafanya nini, kuyazingatia. Naam, kutamka ni sunna, mambo yote ni moyoni, nia yote masala yake yako moyoni. Hii kutamka, kufanya nini, hizi zote ni nini?
Ni ukumbusho, ushafahamu, na ni sunna. Ushafahamu, mambo yote ni moyoni. Ikiwa moyoni mwako umekusudia hivi, hata ukitamka kinyume, yale matamshi haisabiki. Kwa hiyo mazingatio ni moyo wako. Kwa hiyo aniyatu fil qalbi, nia pahala pake ni wapi? Moyoni. Sawa hapo. Tunakwenda masala ya tano, anasema hali suhur mujziun ani nia, je, kula daku inatosheleza badala ya nia? Yafahamu bana? Je, kula daku inatosheleza kuwa ndo nia? Hukutia nia baada ya tarawehe wala magharibi wala muda wote, lakini umeamka usiku kala daku. Sasa hii kula kwako daku, je, ishatosha kuwa ndo nia? Haya, tumsikilize anasemaje. Anasema lau tasahara liyasuma, lau ikiwa mtu anakula daku kwa lengo la kufunga, au qasada bihi ataqawi ala saum, au amekusudia kupata nguvu juu ya kufunga, au shariba lidaf'i alatashi naharan, au akanywa kwa kuondosha kiu mchana, au imtanaa min alakli washurbi, au kujizuia kula na kunywa, maanake amekula na amekunywa kwa sababu ya kujizuia kula na kunywa baadaye, au iljimai, mshafahamu bana, au jimai khaufa tului alfajiri, mshafahamu bana, akajizuia kula kunywa na kufanya jimai kwa kuogopea kuingia alfajiri. Anasema fahuwa niyatun, basi hiyo ndo nia. Umeamka unakula daku, jiulize swala wewe mwenyewe, nakula daku kwa nini? Ikiwa moja ya haya, ima kwa sababu kesho unafunga, au unakusudia kupata nguvu, au unakusudia kujizuia na kiu, au unajizuia kula na kunywa. Si unafika wakati unakula alafu unajizuia, ule muda unaojizuia kula na kunywa, au unajizuia kufanya jimai. Ukijiuliza kwa nini, ukapata jawabu unajizuia kwa sababu mara alfajiri itaingia, basi hiyo ndo nia yenyewe. Hiyo ndo nini? Ndo nia yenyewe, kwa sababu nia si maneno, nia ni nini? Kitendo. Kule kwenye Safina anasema nini? Aniyatu qasdu shay'in muqtarinan bifi'li, nia ni kukusudia kitu. Kwa hiyo kukusudia kitu inakuwa kwa kusema au kwa kufanya. Kwa hiyo basi, maana yake ikiwa utaamka utakula daku kwa lengo la kupata nguvu au kwa lengo kwa kesho nafunga au kwa malengo hayo yaliyotajwa, basi ndio nia yenyewe hiyo. Sasa nitajuaje mimi nimekula daku kwa sababu hizi? Jiulize swala mwenyewe. So unakula pale, jiulize ndani ya nafsi yako, mimi kwa nini nakula? Ikiwa unakula kwa makusudi hayo ndio nia. La, unakula tu bila sababu, basi tu ulikuwa unahisi njaa umeamua kula, hakuna nia. Tia nia. Mshafahamu? Lakini 99.9% watu wote wanakula daku kwa ajili ya kufanya. Hatuna sisi kawaida katika ada zetu na mila zetu kwa mtu akaamka saa 10 akala, au ipo Ibrahim amwamke usiku mkala eh? Hatuna ada hiyo, au ipo mahali zamani? Hamna. Huko kwenu nyinyi hamna ada hiyo. Kwa hiyo madam hakuna ada hiyo, kwa hiyo tunachokusudia nini? Na mtu kama hafungi anaamka daku? Hakuna. Sisi tumefahamiana hapo. Kwa hiyo maana yake swala alouliza hapa mwandishi kuwa je, daku yatosheleza kuwania, jawabu lake ni ndio, lakini kwa masharti haya, ikiwa utakusudia.
Anasema mtu ambaye amejizuia na jimaa, kujizuia jimaa kesho yake au baada ya kushakula kama kipindi cha swala ya
Hapa amesema ikiwa mtu ataamka usiku atakula daku kwa lengo kesho anafunga au kupata nguvu kwa ajili ya funga au kuzuia kiu, mpaka hapa inakwisha. Au yeye mwenyewe akajizuia kula na kunywa. Kuna wakati unakula alafu ikifika kuna time fulani unajizuia, umejizuia kula, kunywa na jimai. Sasa jiulize, kwa nini unajizuia? Ukapata jawabu lake, kwa sababu kesho nafunga au unaogopea kuingia alfajiri. Ndio nia hiyo, ndio tayari. Unaweza usile mtu Unaweza ukaamka mfano saa 10:30 una wasiwasi, ah, alfajiri sasa hivi. Kwa unafanya nini pale? Si unajizuia pale, ndio nia ile. Ndio tayari nia, hakuna sharti lazima ufanye nini ule. Tumefahamiana hapo? In khatarat fahuwa niyatun, basi hiyo itakuwa ndo nia. In khatarat bibalihi, ikiwa itampitikia katika fikra yake, asifatu allati yushtaratu taarudhu laha, sifa ambazo inasharatizwa kuzitimiza. Shafahamu na kasaumi Ramadhani, kama kufunga Ramadhani kuna masharti kwa wache kula, kunywa na mambo mengine. Litadhamunihi qasda sawm, kwa sababu haya yote haya tayari yashabeba makusudi ya kufanya nini? Kufunga. Wa huwa haqiqatu nia, na hiyo ndo ile hakika asili ya nia ndo hiyo. Kwa kufanya nini? Kukusudia kesho unafunga au kukusudia kupata nguvu, ndo lengo na ndo nia yenyewe. Wa hadha tafsilu huwa almu'tamad, na tafsili hii ya upambanuzi huu na ufafanuzi huu ndio mu'tamad katika almadhhab. Wa illa, ikiwa si hivyo, fala, basi itakuwa si nia. Ikiwa ni ada yako kuamka usiku kila siku ukala, basi hiyo itakuwa sio nini, si nia hiyo. Lakini hatuna ada hiyo sisi. Kwa hiyo sisi kwetu ile kula daku ndo nia. Sisi tumefahamiana hapo. Haya, anaendelea anasema, wastadraka ba'dhum, na wamefanya istidrak. Istidrak maana yake wamevua baadhi ya masala fi annahu law tasahhara liyasum ila akhiri, katika huku tuliposema lau ikiwa amekula daku ili afunge au zilizopita, yalzamu daruratan an yatasawwara sifat, itamlazimu lazima azijengee sura hizi sifa ya kuwa mimi huku nakula huku anajenga picha kuwa nakula ili kesho nifunge, nakula ili kukusudia kupata nguvu ya kufunga, nakula kwa sababu ya kujizuia na kiu, mfano wake. Fashtiratu dhalika ziyadatun, basi kusharatiza huko nini? Ni ziada, haina haja. Hakuna haja na kupitisha sifa na kujishughulisha, haina haja. Wewe kula, nenda zako. Thumma dhakara fi halatin, mshafahamu, kisha wametaja katika hali kad yushtaratu dhalik, inawezekana ikasharatizwa hivyo katika hali fulani. Faqala, akasema majmuu dhalika yaktadhi, mkusanyiko wa yote haya inaweza kupelekea tasawuru tasahurihi, ikiwa tutajenga sura ya kule kula kwake daku, biqasdi taqawi alayhi, shafahamu, na kwa kusudia kupatia nguvu ya kufunga, ma adami khuturihi, shafahamu, maa sifatihi bilbali, pamoja na kukosekana kupitisha zile sifa katika fikra yake. Walaisa kadhalika, si hivyo. Wadhalika, na sababu lianna sauma alladhi qasada taqawi alayhi bitasahur, kuwa hii funga ambayo amekusudia kuipatia nguvu kwa kula daku, aldhahir dhahir, ukiitizama anna almurad minhu as-sawmu shar'i alladhi huwa imsak, kilichokusudiwa ni makusudio ya saumu kisheria. Na makusudio kisomo kisheria nini? Kujizuia, kujizuia kula, kunywa na mambo yote. Ndio maana akasema huwa imsakun makhsusin biniyatin makhsusa, ni kujizuia kwa namna maalumu, kwa nia maalum, kujizuia kula, kunywa na jimaa tokea alfajiri mpaka magharibi, tena kwa nia maalum. Hiyo ndo somo kisheria, au sivyo? Si ndio tulivyosoma? Ndo somo kisheria. Fa idha qasada bisahuri ataqawi alayhi, ikiwa atakusudia kwa kule kula kwake daku kupata nguvu tu ya kufunga, lazima khuturuhu bilbali, itamlazimu kupitisha katika fikra yake bisifatihi, kwa sifa hizi za kufunga za kujizuia, allati la budda minha, ambazo hapana budi nazo. Wadhalika ainu nia, na hiyo ndo nia yenyewe. Naam, ndio kwa maana ya lakini in humila sawm, ikiwa tutaichukua somo alladhi qasada taqawi alayhi, ambaye amekusudia kuipatia nguvu, bima dhukira, kwa hayo iliyotajwa, ala mutlaqi imsakin anil muftirat, kwa kuchukulia maana ya kujizuia na yenye kufunguza, Tusawira dhalika, inaweza ikapatikana sura hiyo bila ya kupitisha kitu katika. Wa fi hadha alqauli sa'atun, na katika kauli hii kuna wepesi, kuna ukunjufu. Ushafahamu bana? Nayo ni kuwa mimi nakusudia kula kwa ajili ya kupata nguvu kwa ajili ya kufunga. Kufunga huko maana yake nini? Mtu yoyote wa kawaida ukimuuliza kufunga maana yake nini, atakwambia ni kujizuia kula na kunywa tokea alfajiri mpaka usiku, au sio? Ndio yenyewe hiyo, ndio ishatosha. Ushafahamu? Kwa hiyo hapa kauli iliyokuwa ni mu'tamad ni kuwa ukila daku kwa makusudi ya kufunga au kupata nguvu kwa ajili ya kufunga au ukanywa kwa ajili ya kuzuia na kiu au ukaacha kula na kunywa na kufanya jimai kwa sababu ya kuogopea kuingia alfajiri, ndio nia hiyo. Si tumefahamiana? Ndio nia yenyewe, kwa sababu jambo moja natakiwa pia tulizingatie, hasa misikiti yetu. Watu wengi ambao wanatia nia na waitu sauma ghadi ana dai mpaka mwisho, baadhi katika hao wengi wanafikiria ile ni dua, hawajui kama ndio nia, wanajua nini dua, kwa sababu misikiti mingi wakishamaliza witri pale, wakishamaliza dua zake wanaambia itaqidu sawm, au sio? Alafu ndo wanaanza na waitu sauma. Sasa wengine wanafikiri ni dua. Kwa hiyo inapotakiwa wale maimamu na wasimamizi washtue watu, jamani, sasa tunatia nia kufunga kesho. Tumefahamiana, tunatia nia ya kufunga kesho, au jamani, tutie nia ya kufunga kesho, ili yule mtu sasa afahamu kwa hii kumbe ni nini, ni nia. Japokuwa hata tukisema tusiwaambie hivyo, bado tunarudi, wana nguzo mbili za kujitegemea ya kuwa wametia nia. Ya kwanza ni kuwa mtu yoyote akishaingia Ramadhani, mtu yoyote akifika usiku, kesho unafunga, ndio nia hiyo. Akishasema kesho unafunga, si ndio nia hiyo? Na ya pili nini? Daku. Asilimia 99 watu daku hawaiachi. Unafahamu bana? Ramadhani daku mtu haiachi, au unasemaje? Watu daku hawaiachi, unafahamu bana? Ni wachache sana ambao wanakuwa daku hawaamki kula daku, lakini 99, asilimia 99 watu wanaamka kula daku. Tena daku inakuwa mashallah nzito, sio daku nyepesi, daku nzito, inataka mihogo, inataka nini, unafahamu bana? Haya, sawa hapo eh? Haya, tunakuja masala mengine japo marefu, kwa tutatizama tuishie wapi. Anasema masala ya sita, istihbab talaffudh binnia, kupendezeshwa au usunna wa kutamka nia fi saumi, katika saum, wa ghairihi min alibada, na isiyokuwa saumu katika ibadati. Anasema mahalu niyati almu'tabaru shar'an alqalb, pahala panapozingatiwa kisheria pania ni wapi? Moyoni. Ndio maana kule hata katika Safina amesema nini? Wa mahalluha alqalb, alafu akasema watalaffudhu biha sunna. Anasema wala takfi niyatu billisani duna alqalbi qat'an, haitoshelezi nia kwa kutamka bila ya kupita moyoni kabisa, lazima na moyoni. Kwa hiyo mtu akisema tu swali fardha dhuhri, lakini ukimuuliza unafanya nini? Ah, mimi nainama na kuinuka tu, hana swala. Aseme uswali fardha dhuhuri sawa, lakini najua ukimuuliza, ukimshtua pale, eh bwana, unafanya nini? Akwambie mimi naswali adhuhuri au naswali swala ya faradhi ya adhuhuri. Upo hapo, ukijikuta unaswali na likakupitikia swala kama hilo kuwa unafanya nini, jawabu lako ikiwa kuwa sio kuswali, likawa jawabu lingine lolote, una swala. Kwa hiyo sasa tujiulize, tunaposwali Allahu Akbar, inapotakiwa ukianza Allahu Akbar pale pale, kabla hujaendelea, jiulize swali hilo moyoni, nafanya nini? Jawabu lako lije na swali ya dhuhuri au magharibi au isha ya faradhi, basi tayari nia kumbe unayo, nia kumbe unayo. Na ndio maana kule amesema nia iwe ikutane na nini? Takbiratul ihram, sio? Sasa ikutane vipi? Utakuta kuna watu wanafanya wasiwasi, Allah anaweza kupiga hata 10, hajui ile nia ikutane. Njia nyepesi.